Na wanafunzi wenye ulemavu wa kuona kutoka shule ya upofu ya Thika walionyesha talanta zao za kipekee katika uchezaji wa ngoma, uimbaji, urembo, uigizaji na usemi wa maneno wakati wa onyesho la kila mwaka la talanta. Mkurugenzi wa shule hiyo Lydia Chalo amesisitiza kuwa onyesho hilo limedhihirishia dunia kwamba ulemavu wa wanafunzi hauwezi kuwa kikwazo cha uwezo wao maishani. Lois Wangoi anatupa picha ilivyokuwa siku hiyo.
Katika shule ya wasiokuwa na uwezo wa kuona ya Thika, vijana hawa wasioona wanamshabikia mwenzao akiweka wazi talanta yake hadharani ya kufokafoka maarufu rap. Na hata ingawa mwenye talanta na mashabiki ni vipofu, wameamua kutizama maisha kwa mtizamo wao wa kipekee kupitia vipaji vyao.
Asha zuba zuba zubalia luku black chocolate.
Wanaofuata jukwani ni watumbuizaji wa maneno maarufu spoken word, ambao hata ingawa vipofu wanaona vyema maovu ya utekaji nyara pamoja na kukithiri kwa ufisadi nchini.
My soul is demanding for an end to corruption.
Na jina yangu yenye nilipewa nikiulizwa place hapo leki hivi naingiza baridi. Nimeamini binadamu wanachema. Wewe nione nasema tu spoken word. Kesho sitakai kunipata mtoni.
Wanaoketi kinyume cha wavulana ni wasichana hawa, ingawa katika ulemavu wao wa kutoona wamezingatia ulimbwende kwa usafi wa mavazi yao pamoja na kusuka nywele na kuzifunga kwa mtindo mmoja. Baadhi yao walijikwatua kwa mashindano ya urembo, mwaniaji nambari 4 na 5 wakiweka mikongojo yao ya upofu chini kwa dakika chache na kujionyesha mbele ya majaji. Binti huyu naye alisisimua umati kwa mwendo wake wa ujasiri huku akijivunia ulemavu wake wa macho na rangi ya mwilini bila wasiwasi. Aliwania nafasi ya warembo walemavu bila kuona anachokifanya, bali kwa kuhisi moyoni na akilini mwake. Kisha wakaingia wanamuziki hawa wawili.
From the moment I met you.
Tuko na walimu ambao wako really dedicated in the area of music, kwa hivyo wanawasupport.
Lois Wangoi, NTV, Nairobi.